Kwa majina naitwa Daniel Walter Likiliwike, ni mwenyeji wa mkoa Njombe, ila kwa sasa nipo hapa Dar es Salaam.
Ndio. Sawa.
Juzi nilikuwa nipo Arusha, wakati nimekaa kaa barazani pale nikasema nifuatilie, niangalie na channel nyingine.
Uangalie na channel zingine. Kutoka Arusha.
Nikaja nikaingia nikaangalia channel 10. Nilipoangalia channel 10 ilikuwa siku ile ya kuombea taifa. Kwa kuna bendera ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bendera ya Israeli.
Sawa.
Nilivyosikiliza ushuhuda ule, kwa kweli nilitokea kuvutiwa sana.
Ndio.
Kwa sababu mwenyewe nimekuwa ni mtu ambaye nafuatiliwa sana na nguvu za giza kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Yaani mara nyingi kila mambo nayoyapanga mwisho wa siku, kila unapanga mwisho wa siku, nikasema kwa kweli hii neema, alafu kupitia mtumishi wa Mungu Daniel Mwajina mwenzangu, nikikosa tena na hapa basi.
Yanaharibika. Yanaharibika.
Kwa hiyo jana nikawa nimeingia hapa nikasema acha leo nifike hapa. Nikashuka hapo hapa Goba Center hapa. Nikauliza uliza boda boda hapa ndo akameleta mpaka hapa. Kwa kweli mahali hapa ni sehemu tofauti sana.
Oh.
Amen. Amen.
Si unaweza ukampigia Bwana makofi yako katika jina la Yesu. Ndio.
Malizie. Tangia nimeingia hapa kwa kweli Mungu nimemuona.
Amina.
Hapa kuna nguvu kubwa isee.
Amen.
Nimeona tu ni mwili unakuwa, yani kuna vibe fulani hivi ambazo
There is a vibe.
kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna makanisa mengi sana, lakini kuna watu ambao hawana promo.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, maana hata mwili wangu ulikuwa kuna vitu kama ladiladi, yani kuna misili kama ya umeme hivi, yani chacha chacha yani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nikasema ngoja leo nije kupokea hapa.
Amen.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya hili. Barikiwe sana. Umekuja siku maalum sana kwa sababu ni alama ya kwamba umefungwa na roho za miungu.
You've come to a special day because a sign you are tied by spirits of God.
Nisikilize vizuri kwenye ibada hii na maisha yako hayatabaki kawaida.
Your life will change in this service.
Sasa sikiliza, yeye anasema aliona tukiombea taifa bendera, lakini akasikiza shuhuda.
It says, we're praying for the nation and the flags, but it got the testimonies.
Ni shuhuda gani ilikugusa ikakusukuma kuja?
What testimony that touched you?
Kuna mmoja leo alikuwa anazungumzia kwamba alikuwa hana mapenzi mema na nchi yake, yani alikuwa anajisikia kama
Hapo ndo penyewe, usipakimbie.
ndio hivyo kwa kweli. Nikawa nimesikiza na leo mwingine nikasema acha nifike.
Anasema ndo hivyo kwa kweli, manake na mimi nilikuwa naona naelekea huko huko. Sawa, ubarikiwe sana.
Be blessed.
Mungu atakuhudumia leo na maisha yako hayatabaki kawaida.
Yes, sir.
Hebu mpigie
Amen.
Amen.
Yesu makofi. Geuka hapa. Bwana Yesu, asante kwa kumleta mtu huyu kutoka mbali. Tunakurudishia tu utukufu.
Amen.
Tunaomba usimwache leo, ukaguse maisha yake na asibaki kawaida.
Amen. Amen. Amen.